Uwezo na nguvu za kuifanya kazi, nasi kwa siku 6 tutende bila ulegevu, pasina kujali mazingira. Ibada ya siku ya Sabato tuhudhurie. Kilicho cha Bwana turejeshe kwa uaminifu, kwa kuwa tumeifanya kazi na Bwana kwa siku 6. Vyote hivi hutupatia amani moyoni, kwa kuwa tunamwamini na kumwabudu yeye atupaye amani itokayo juu.
Naitwa Kaya Seguran Kilamian na sali katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na walikeni nyinyi nyote twende Nyamongo.
Ni amani, ni amani itokayo juu.
Ni mkutano mkubwa umeandaliwa, mkutano wa Injili utakaorushwa dunia nzima kuanzia 18 Septemba.
Hope Channel Tanzania, Rock FM ya Morning Star Radio ni kutokea kanisa lake Wanja Nyamongo, tunawakaribisha.
Ni amani, ni amani, Itokayo juu.
Amani. Oh, ni amani, ni amani.
Amani, Ni amani itokayo juu.
Tunashukuru sana kwa kujali na kuchukua nafasi kuwa pamoja nasi katika ibada hii ambayo kwa hakika ni kwa ajili ya watu wote. Lakini tunapenda kukuachia kumbukumbu ya kwamba uliwahi kuabudu pamoja nasi katika mikutano hii, sherehe ya watu wa Mungu katika sikukuu ya vibanda. Hivyo basi, ikiwa upo katikati yetu na si Mwadventista wa Sabato, lakini umechagua leo kwa mara ya kwanza kabisa kuwa pamoja nasi, ama ulialikwa ama mbingu tu ndio zilizonena nawe, lakini uko pamoja nasi popote pale ulipo, hebu tembea pia hapa upate kumbukumbu hii. Tunashukuru sana kwa kujali. Tembea tu uje hapa ikiwa uko katikati yetu. Asante, asante sana. Bwana awabariki sana. Sogeni tu. Ninaamini ya kwamba wakawepo wengine. Hebu simama tu, ni mara yako ya kwanza kwa siku hii ya Alhamisi tangu tumeanza mikutano hii hapa. Tembea tu pale ulipo, tembea tu pale ulipo, na Mungu wetu atukuzwe katika kujumuika pamoja nasi katika ibada hii. Karibu sana. Naona Francis hayuko hapa, lakini huenda kuna ambaye ana taarifa ya vivyo vitabu. Asante, asante sana. Karibuni katika mikutano hii, bado tunaendelea nayo mpaka ile siku ya saba ya juma ambayo inaitwa Sabato ama siku ya Jumamosi katika kalenda ya tunayoitumia ya tarehe katika na siku katika miaka hii. Lakini tutaendelea toka asubuhi, tuko hapa na tunaamini ya kwamba Mungu akiwapatia afya njema, karibuni tunajifunza mambo mbalimbali ya usio uzima wetu wa sasa na ule wa milele. Mungu akitujalia afya njema tena akaturuhusu tena kesho. Karibuni mnapoungana pamoja nasi katika ibada hii ya mikutano ya makambi, mikutano ya makambi. Asante sana. Nashukuru pasta amekuja. Tunao wageni kabisa kwa mara ya kwanza, hawa watu wa Mungu waliochagua kutenga muda huu ili waabudu pamoja nasi. Kwa hakika ni kwa ajili ya watu wote.
Amen. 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 Amen.
Amen, haleluya. Amen, haleluya.
Amen, haleluya. Amen.
Asanteni sana watu wa Mungu mnaporejea kwenye viti vyenu na kuendelea kuabudu pamoja nasi katika somo la jioni ya leo tunapomsikiliza Mungu wetu akinena nasi. Mungu awabariki sana na karibuni tena Karibuni tena katika mikutano hii na hata siku zingine ambazo tunakusanyika kwa ajili ya kumwabudu Mungu wetu. Lakini jambo la pili ni zungumza kwamba tuna siku hii, jioni hii ya kumtolea Mungu sadaka ya shukrani. Na wakati nazungumza hivyo, si kwamba sikujua kuna watu walishatoa, lakini asante sana. Kuna tangazo la mchungaji hapa, Mchungaji Joseph Otieno anawahitaji wale ambao kesho Bwana atawaongoza kuthibitisha kuamini kwao kwa njia ya ubatizo na kesho hiyo. Kwa hivyo anawahitaji akutane nao tu sehemu ile pale, hapa pale. Tembea tu taratibu, naenda pale unakutana naye hapo. Nione mikono ya wale ambao wamekuja na sadaka hiyo ya shukurani. Nione mikono. Aha, asante sana. Nilizungumza siku ile, anaonekana mashemasi hawakuwepo. Sema wao wameweka vyombo basi hapa. Ninaposoma maandiko haya matakatifu, nitawaita katika huduma hii sote tulioko hapa kama ambavyo nilizungumza, lakini kabla ya yote tutasoma pamoja neno la Bwana. Na baada ya kusoma hapa tutakuwa na muda maalum kabisa wa kutoa hiyo sadaka, lakini tutapokea sala. Tutapokea sala tena leo, sala kwa ajili ya kumshukuru Mungu wetu. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 16 mstari wa 13 mpaka mstari wa 17. Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 13 mpaka mstari wa 17. Fanya sikukuu ya vibanda siku 7, utakapokwisha kuyakusanya yatokayo katika sakafu yako ya nafaka na katika kinu chako cha divai. Nayo utafurahi katika sikukuu yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe, walio ndani ya malango yako. Siku 7 mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako yote na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi kabisa. Mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wote wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapachagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, katika sikukuu ya majuma na katika sikukuu ya vibanda. Wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Kila mtu na atoe kama awezavyo, kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Maneno haya yanaungana na ile Walawi sura ya 23 ambako sikukuu zote za Bwana zimeorodheshwa. Na tena Mungu akisema hizi ndizo sikukuu za Bwana utakazozipigia panda, yani utakazozitangazia mkusanyiko. Amezitaja zote katika mambo ya Walawi. Na hapa anazungumza akielezea watu wakisha kupata waliopata, kwamba ni kilimo, kwamba ni biashara, kwamba ni ufugaji, kwamba ni jambo lolote ambalo limeweza Mungu kuweka mkono wake wa baraka. Waliitwa watokee mbele za Bwana mara atakapopachagua. Wakati huo walikuwa bado njiani, na walipofika nchi ya Israeli, nchi ya Kanaani wakati huo ikijulikana hivyo, Bwana alichagua kuweka pale Hebroni, na ndipo ikawa wanakutana. Awali kabla ya hapo, kipindi cha mfalme Daudi, kipindi cha mfalme Sulemani, kipindi cha mfalme Yeroboamu, baada ya utawala kugawanyika, makao makuu bado yalikuwa pale Shilo. Ni baada ya muda kwenda na Daudi akawa na nia ya kufanya hivyo Yerusalemu kuwa makao makuu, na ndipo wakaanza kupanda kwenda Yerusalemu. Lakini anaelezea watu wote wanaoishi nao wapande, wakusanyike, washerehekee mbele za Bwana. Jambo la pili analolieleza, waje watokee mikono mitupu, wanakuja mbele za Bwana na kumwabudu kwa matoleo ya shukrani ya utunzaji wake katika maisha yao.
Na hii basi anaongezea jambo muhimu sana, yaani watu watoe wawezavyo, wawezavyo, kama ambavyo inazungumzia katika Wakorinto kwa moyo wa kupenda. Lakini bado anaeleza jambo jingine la pili, watoe kwa kadiri ya baraka. Sio tu anaweza kufanya hiki, ila kwa kadiri ya baraka. Anachosema ni nini? Wakae chini. Na ndio maana mara nyingi mimi ninaposikia magori ya matoleo ninaiona katika taswira ya kwamba ni magoli ya utume ambayo viongozi wetu wametoa. Lakini unaporudi hapa, inataka watoaji wapime wenyewe, waweke magoli wenyewe. Unajua wakati mwingine unapotoa 100,000, unatoa 500,000, unatoa 20,000, inayotokana magoli ya mgawanyo. Rahisi moyo wako kukudanganya na moyo wangu ukanidanganya kwamba nimetoa 10,000, nimetoa shilingi 500, nimetoa 100,000, kwa hiyo najisikia amani. Naomba usikilize vizuri. Kwa hakika Biblia inasema hivi, usitoe kile ulichopangiwa. Biblia inasema toa moja uwezavyo, mbili kwa kadiri ya baraka za nani? Mbona mmenyamaza? Na ndio maana ni vigumu sana kiongozi kukupangia kwa sababu hajui baraka ulizopewa mwaka mzima. Na hivyo Biblia siku zote inataka watu wapanua akili zao, wasiishi kwa yale magoli ya kiutume yanayokuja mbele yao na wakaridhika. Mimi baada ya kufahamu jambo hili na familia yangu, sitembei na magoli ninayopewa na kanisa. Ninatembea na magoli yatokanayo na baraka za Bwana. Na ukibaki kwenye magoli, ndio kisa nasema jamani, hawajatupatia magoli. Halafu nasema kanisa hili, natoa mfano, hatujaweka labda vigae, hatujaweka zile marumaru, ama hatujaweka taa, hatujaweka milango mahala. Ukimuuliza mtu anasema watu wa idara ya jengo hawajaleta mipango. Lakini ukweli ni huu, si macho yako yanaona? Kwani macho hayaoni? Yanaona. Ninachosema hapa ni kwamba tuondoke kwenye boksi la kupangiwa. Yaani lile boksi la kupangiwa linatufanya kuwa watoto. Ukioperate kwenye kupangiwa unakuwa mtoto usiyekuwa. Watu waliokuwa anakaa na mke wake kama wote ni waumini, wanajadili na watoto wao, Bwana alichotutendea, wana picha hiyo na wanaketi na kuona hivi kweli hii inafaa kwa baraka za Bwana alivyotutendea. Lakini kwa sababu mchungaji hajui, kwa sababu mzee wa kanisa haelewi, kwa sababu kiongozi wa huduma hajui, akikupangia 10,000 basi nasema nimemaliza 10,000. Lakini Biblia inasema hivi, toka huko, hama hapo, kwa sababu huo sio ukuaji. Yeye anasema ukitaka kutoa kwa ajili ya Bwana, leta mahesabu, fanya mahesabu ya baraka za nani? Za Bwana, za Bwana. Na ndiyo maana siku zote kama ilivyo zaka ni katika alichokupatia baraka zake. Kwenye utoaji wa sadaka anataka ufanye kwa baraka hizo. Sio mtu mmoja akwambie toa shilingi 10, toa shilingi 20, toa 50. Wakifanya hivyo wanaleta magoli ya kiutume katika mtazamo wa kiutume kwa ngazi hiyo ya jimbo ama ya union ama ya wapi. Inapofika kwangu mimi mchungaji Semba na familia, mimi ninapanga kulingana na baraka za nani? Nazungumza na watu yani hivi mpo mmehama? Wangapi wanaelewa anachosema? Nione mikono yao. Wasema angekuwa ameshaleta hapa vyombo. Kwaya simameni kwa ajili ya kumsifu Bwana, na watu walete sadaka wawezavyo. Na kama ulishatoa, ulishatoa, lakini kwa kweli unajua si kwa kadiri ya baraka za Bwana, kapige mahesabu nyumbani utakapoenda. Nenda ufanye hivyo. Acha habari ya kutoa kwa mahesabu aliyopewa na mchungaji Semba. Acha na mzee wa kanisa. Nenda hapo uketi uone mahesabu ya Bwana ya baraka zake, ukafanye hiki. Ukifanya hivyo utaona jinsi uhusiano wako ulivyo na Bwana, kwa sababu umevuka kiwango hicho Cha kubaki kwa kupangiwa, unavuka kwenye mpango. Na mara nyingi sisi na familia yangu tunapopangiwa hivyo, kwa kuwa tunapopiga mahesabu ya baraka za Bwana siku zote huwa tunavuka goli la kanisa. Haleluya! Wakitupatia 100,000, mahesabu yetu sisi unashangaa ni laki kadhaa. Tunapeleka hizo laki kadhaa, lakini tumepewa labda laki fulani, tumepewa sijui elfu ngapi. Tunapanga kulingana na baraka za Bwana, na wala hakuna shida yoyote. Utakapokwenda ufanye hivyo utaona. Lakini ukipangiwa, utatoka kifua mbele, nimemaliza goli. Ndio hasara yake. Watu wanaofikiri hawaendi zaidi ya hapo na hawaisikilizi Biblia inachosema kuhusu wewe na familia yako. Nenda ukae uone. Nilikuwa nasubiria hapa, maneno hayo yote ni kwaya na mashemasi.
Glorious.
Tuongoze kwenye wimbo wa kitabuni. Ndio ninyi mmekuja. Nyanyuka tu pale ulipo, kwa sababu bado kuna neno hapa. Nyanyuka, wala usisubiri. Nilieleza habari ya mifugo, nieleza habari za vitu vya dukani, nielezea kwa sababu unajua Mungu anahitaji sadaka, hajawahi kusema anataka fedha pekee. Wala. Na unajua hata wewe unaweza ukawa unatafuta hiki, kumbe Mungu amekupatia vitu vingine. Wewe unakomaa kuleta hiki tu. Kumbe amekupatia hicho alichokupatia, hicho ndicho unacholeta mbele za Bwana. Asemi tu leta fedha. Analeta. Leta iwe ni mazao, leta iwe ni mifugo, leta iwe ni vifaa ulivyotengeneza, leta iwe ni bidhaa za dukani ama fedha. Wako watu ambao watahitaji bahasha, sijui kama zipo kwa ajili ya wanaotoa fedha. Na mimi nahitaji ya kwangu moja. Hivi kuimba mnachukua muda wa majuma mangapi?
Fungua moyo wako leo, Mwokozi aingie.
Wale ambao wako tayari, tembea tu.
Kufanya moyo
Una mifugo, una mazao, yawe ni mahindi, ni maharage, sijui ni nini.
Fungua moyo wako leo, Mwokozi aingie. Kwa nini kufanya moyo mgumu? Alikufa kwa ajili yako. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu, hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie Yesu asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni upendo wa agape Yesu alionyesha, ni upendo wa agape Yesu alionyesha. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu, hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie Yesu asipotee, awe na uzima wa milele. Ni upendo wa agape Yesu alionyesha, ni upendo wa Yesu alionyesha.
Iwe ni nguo, iwe ni sukari, iwe ni viatu, Lakini ni sadaka ambayo unaitoa, watu wa Mungu watavithamanisha.
Mweleze shida zako ndugu, Mwokozi asikia. Kwa nini kufanya moyo mgumu? Alikufa kwa ajili yako. Mweleze shida zako ndugu, Mwokozi asikia. Kwa nini kufanya moyo mgumu? Alikufa kwa ajili yako. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu, hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie Yesu asipotee, awe na uzima wa milele. Ni upendo wa agape Yesu alionyesha, ni upendo wa agape Yesu alionyesha. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu, hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminiye Yesu asipotee, awe na uzima wa milele. Ni upendo wa agape Yesu alionyesha, ni upendo wa agape Yesu alionyesha.
Karibuni tunapoharakisha, Mchungaji Manigina atakuja hapa kwa ajili ya sala ya shukurani kwa baraka katika maisha tuliyopitia, utunzaji wake.
Twaja mbele zako tuwanyonge, wadhaifu, wenye dhambi, tusikie, utuponye, twaliita jina lako,
Baba twaja,
Baba twaja mbele zako tuwanyonge, wadhaifu, wenye dhambi,
wenye dhambi,
tusikie, utuponye, twaliita jina lako,
Asante sana waimbaji kwa wimbo huo ama nyimbo hizo ambazo mmemsifu Mungu wetu katika maisha haya. Nami niwaalike mkutano wote tusimame. Mchungaji anapoomba ombi la baraka alizotupatia na kuitikia huku, najua wengine wametenda hata kabla na wengine hawana hapa, lakini hawakujua, ila mioyoni mwao wamepanga kufanya hivyo. Hao wasisite. Yule ambaye hana kitu chochote, hata ule moyo wako, nia yako ya kutoa, Bwana ameiona na ameipokea. Ninachotaka kueleza ni kwamba weka tabia hiyo maishani. Bwana hataki tu fedha, vitu vyote alivyoumba ni mali yake. Akikupatia hiki, toa hicho. Akifanya hivi, toa. Jambo la pili, usitoe tu kwa kuwa watu wanatoa, toa kwa kadiri ya baraka za Bwana, wala usilinganishwe na mtu yeyote yule aliyetoa milioni kadhaa na aliyetoa shilingi 10,000, imradi wote ni kwa kadiri ya baraka za Bwana. Huo ndio mtihani tuliopewa. Fanya mahesabu, uwe na hakika Bwana amenibariki namna hii, kisha utaiona hiyo furaha ya kutoa. Bila kufanya hivyo utapata hiyo furaha, kwa sababu utaona kama vile Mungu ananyang'anya vitu, wakati kwa hakika hahitaji kitu chochote. Sayansi ya wokovu ni pana na inahusu katika swala la utoaji, na Mungu awabariki sana anapoomba Mchungaji Manigina. Karibu sana.
Utukuzwe Baba yetu wa mbinguni uishiye milele zote. Tuna kila sababu ya kulitukuza na kulihimidi jina lako, kwa sababu wewe ndiye Mungu mkuu, muumbaji wetu na mfalme wa wafalme. Nasi jioni hii twaja mbele yako, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya kuwalinda wana na binti zako kutoka kona za nne za mji huu, kuwalinda kuwafikisha hapa kwenye kutano hili la mwaka huu. Umewalinda tangu mwaka jana na hata mwaka huu umewaweka salama. Kwa kulitambua hilo, Baba yetu mtakatifu, wana na binti zako wamekuletea zawadi mbalimbali.
Amina.
Kwa ajili ya kukushukuru, kwa ajili ya kukutukuza kwa mambo makubwa na baraka tele Ulizo wamwagia kwa mwaka huu.
Amina.
Kubali kuzipokea. Kwa sababu hiyo hicho kilichotolewa kitakase, kikuze kwa ajili ya kazi yako na utume ulimwenguni.
Amina.
Lakini kwa upande mwingine, kwa sababu umeahidi wanaokuja kwako wakikushukuru na kukutolea unawabariki zaidi. Kwa sababu hiyo, Mungu wetu, wabariki wote, wakubwa kwa wadogo, Walionyoosha mikono yao na wengine hata ambao wametoa mioyo yao Na muda wao kwa ajili ya kukushukuru.
Amina. Amina.
Asikose mtu kutoka hapa na baraka kwa sababu amekuja kwako. Na mbele yetu pia kuna neno lako, mbariki na kumwandaa mtumishi wako kwa ajili ya wokovu wetu. Katika jina lako tunashukuru. Amina.
Amina. Asante sana Mchungaji Manigina, na jina la Bwana litukuzwe kwa wote ambao mioyoni mwao ilifunguka kama kitabu kifungukavyo, ikishukuru kwa wema na fadhili zake. Wale ambao wamesema, Bwana, nimesikia na kwa kuwa umenena nami ninaenda kufanya mahesabu na wewe. Nenda ufanye kwa mujibu wa baraka za Bwana, na yeye yuko pamoja nawe na anajua alivyokupatia maishani. Maana sio mwingine aliyetoa, ni yeye ndiye anayejua baraka alizotoa. Kwa ametoa baraka za aina gani maishani. Nenda ufanye naye mahesabu. Ukigundua ya kwamba ulichotoa ni kidogo, tafadhali muitikie yeye. Ishi maisha pamoja na Yesu yenye furaha, ambaye siku zote unasemezana naye na unasikilizana naye na unatenda si kwa kuwa umelazimishwa, ila kwa moyo wa kupenda, kwa sababu yeye ni mkuu na ndiye mtoaji na mpaji. Kesho tutakuwa na jambo muhimu sana mchana, na kutakuwa na wito kwa ajili ya magonjwa ya kimwili kesho. Toka asubuhi taomba boksi liwe hapa. Ikiwa kuna mgonjwa ambaye unaweza kuwasiliana naye na karidhia kuona uso wa Bwana kula aliko, akakuruhusu kuweka jina lake, nenda uweke. Labda kama hakuwa hewani, kama ni wewe mwenyewe, boksi hilo nitaomba kesho hapa. Mtu ataweka kwa muda wake kadri anavyokuja toka asubuhi, lakini mchana neno hilo na huduma ya Yesu ya huruma tele itatangulia mbele zetu kwa ajili ya kugusa mahitaji ya kimwili upande wa magonjwa. Na hivyo viongozi wetu wanaohusika na mkutano huu wakafanya hivyo katika kupata hilo sanduku, nalo litakaa hapa mbele toka asubuhi na kuwatangazieni wale wanaokuja maana yake ni nini. Jioni ya leo, karibuni, karibuni sana. Sehemu ya pili ya somo la mchana, toka nilipo kwenda alipo, sehemu ya pili. Toka nilipo kwenda hadi alipo, sehemu ya pili. Baada ya kuona sehemu ya kwanza ni kwenda alipo yeye, lakini sehemu ya pili Biblia itatueleza. Soma pamoja nami Isaya sura ya 6 na mstari wa 8, msomaji. Toka nilipo hadi alipo, sehemu ya pili. Isaya sura ya 6 mstari wa 8.
Imeandikwa.
Imeandikwa.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema,
Bwana akisema,
ni mtume nani naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema.
Ndipo aliposema nabii Isaya,
mimi hapa nitume mimi.
Mimi hapa nitume mimi. Yaani hili fungu lina mambo makubwa matatu. Mambo makubwa matatu. Na hili fungu katika muktadha wa sehemu ya pili yapo mambo makubwa matatu. Biblia inasema, kisha nikasikia mwangwi, sauti ikisema. Sasa nikawa najiuliza, sikiliza inavyosema. Haisemi Isaya, Isaya njoo nikutume. Haimshughulikii Isaya wala haimwiti Isaya, ila anasikia mwangwi, mwangwi unaotamkwa wa utume. Na ngoja uone kitu cha pekee hapa, Mungu anapozungumza na nafsi yake, yaani kile ni kikao ambacho Mungu aliruhusu mwangwi utoke pale katika patakatifu ukavuma mpaka kwa nabii Isaya, mwangwi wa utume. Hapa ndipo ninahitaji uweze kuelewa jinsi ambavyo mbingu zina operate katika swala zima la kusema ni mtume nani. Haiti mtu njoo. Nini kimefanyika? Alichokifanya, alijifunua tu kwake. Katika yale mafungu ya mwanzo, Isaya akaona, kisha akaona mziki unaoimbwa pale, mziki mtakatifu. Ona heshima ya wale watu, wale viumbe maserafi, jinsi walivyonyenyekea mbele za mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi. Alipoona hicho, ndicho kikamulika ndani yake, akalia kuokolewa, akalia kuponywa, akalia kutakaswa, jambo ambalo mwitikio wake tuliuona wakati wa mchana, ili umtoe alipo aende kwa Bwana. Hatua ya kwanza ni kumtoa pale alipo aende kwa Bwana. Tumeliona vizuri wakati wa mchana, lakini saa hii sio tena kitu cha kwenda kwa Bwana, kwa kuwa alishafika. Wovu umeondolewa, dhambi imefunikwa, ametakaswa, ameunganishwa naye, yuko aliko Bwana. Yeye na Bwana ni kitu kimoja. Hapa ndipo siri ya utume inakoanzia. Siku zote Bwana hajawahi tuma watu wake waende bado hawajafika kwake. Lazima wafike kwake ndipo awatoe pale waende. Kwa sababu ipi? Tutaona ndani ya Biblia. Tutaona ndani ya Biblia. Hivyo Biblia inasema alijisemea mwenyewe. Yaani ni kama inakurudisha kwenye ile Mwanzo 1:26, Bwana akasema na tumfanye mtu. Yaani Bwana anajisemea mwenyewe, mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Yaani maana yake ni nini? Yaani hapa hasemi na ardhi ili wanyama waje, hasemi na maji ili samaki waje, hasemi na anga ili ndege waruke. Alipofika kwa mwanadamu akasema na nafsi yake, nifanye, tumfanye. Yaani hapa ndipo unaona wale wanaopinga habari ya kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu wana shida sana ya kurekebisha maneno ya Bwana, kwa sababu Mungu alivyojifunua tokea mwanzo ni Mungu mmoja, lakini nafsi sio moja. Tumfanye mtu, Bwana akasema, maana yake ni mmoja, lakini anaposema tu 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 ni wingi. Tumfanye, tumfanye, katika wingi huo ndipo anaitwa Bwana Mungu wa majeshi akasema. Kwa hiyo hiki ni kikao, hiki ni kikao katika uumbaji, katika mwanzo, lakini katika utume ambao utume unahusu uumbaji upya, maana ni ukombozi, maana ni kurejesha sura yake iliyopotea. Kikao kinakaa kwa mara nyingine kwa ajili, sikiliza, ni mwangwi peke yake. Tumtume nani? Nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? When God speaks of himself, when God speaks to himself, hasemi na mtu yeyote, anajisemea mwenyewe. Hebu soma pamoja nami Isaya 40 mstari wa 14. Msomaji, hebu soma Isaya 40 mstari wa 14. Toka nilipo hata alipo. Mungu anataka tuweze kujua sehemu hii ya pili ya somo hili, Isaya 40 na mstari wa 14.
Imeandikwa, alifanya shauri na nani?
Imeandikwa, Hivi Mungu alifanya shauri na nani?
Ni nani aliyemwelimisha na kumfunza njia ya hukumu?
Nani alimfunza njia ya hukumu Mungu?
Na kumfunza maarifa, na kumwonyesha njia ya fahamu,
kwamba akamfundisha maarifa ili amuonyeshe njia ya ufahamu. Alifanya kikao na nani? Hapana, hajafanya kikao na wanadamu. Haya ni kikao chake mwenyewe. Wakati Mungu anapoketi kikao na tumfanye mtu, anapoketi kikao, tumtume nani? Nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Haambiwi wala haitwi jina, lakini kinachofanyika ni kikao, na yale mazungumzo yanahusu utume. Na hii sauti ikawa ni mwangwi ulioenda sana, ikaambaambaa mpaka kwenye masikio ya huyu Isaya.
Na hii maana yake ni nini? Katika utume huu tunaosema tumetumwa, ni kama hatutajiweka miguuni pake, ile hatua ya kwanza ya kwenda kwake, hatutaelewa mwangwi katika utume. Yaani wakizungumza utume, ukisikia neno linasema mwangwi huo hautausikia. Utaona kama anayeambiwa ni huyu aliyeketi hapa, anayeambiwa ni yule jirani yangu, anayeambiwa ni hao wa viongozi wa kanisa. Yaani ule mwangwi usipofika kwako, mbingu hazijawahi kusema siku zote njoo, njoo hapa, njoo hapa fulani kwa jina nimekutuma, nenda ufanye hiki na kile. Ila ule mwangwi katika utume ni mtume nani? Nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Kwa ajili yetu. Huu ni mwangwi wa katika utume. Sauti Mungu anaposema na mawimbi yakaenda mpaka sikio nabii Isaya. Hiki ndicho tunapaswa kujua, ni kikao cha Mungu mwenyewe alichoamua ule mwangwi wa mazungumzo yake yaende mpaka kwenye masikio ya nabii Isaya. Siku zote Mungu anaita hivyo. Asiponiita hivyo, maana yake aliwaambia katika ule mfano wa tajiri na Lazaro. Yule tajiri amekufa, Lazaro amekufa. Anatoa kielelezo ili aonyeshe ya kwamba kuna hatari ya kutokutumika wakati ukiwa hai, ukaishi maisha ya ovyo. Usisahau ukafikiri kwamba ni uovu tu, kwa sababu kile mfano wa talanta unasema aliwapa wote 5, 2, 1. Kule kutokutumika, Yesu alisema mtumwa mwovu. Yaani maana yake ni kwamba huo ni uovu, kutokutumika ni uovu. Lakini mpaka je aniite? Hebu sema, sikiliza, sikiliza hapa, nataka nikutume uende. Anazungumza yeye mwenyewe, yeye mwenyewe. Nisha nikasikia sauti ikisema, tumtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Isikilize sauti ya neno la Bwana. Na hii ndio anayosema hapa kwangu, ndiyo anayesema kwako pia. Nini? Tulisoma ile Isaya 66 mstari wa 2 kwamba wale wenye roho iliyo nyofu, wale ambao wakinatetemeka wakisikia neno lake. Hatutasiona miujiza ifanyike ndipo nijue Mungu amenituma, ila neno peke yake. Neno linachosema ni hivi, hapa kuna mwangwi katika utume. Watu wanapaswa wasikie mwangwi huo, waliamini neno kwamba kuna hitaji la utume. Haleluya. Haleluya. Hatupewi utume na mchungaji Semba. Hatupewi utume na mchungaji Otieno. Ndio maana watu wengine wakisikia kazi ya Bwana wanafikiri atakayefaidika ni mzee wa kanisa. Yeye akifanya ikikamilika anaona ni ya mzee wa kanisa, anaona hapa amefanya. Lakini sikiliza wapendwa, hakuna baraka kubwa mwangwi wa utume unapofika kwenye masikio yetu. Tumtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda? Na hapa ndipo unapaswa weke vizuri maisha yako kwake. Kama niko kwake, huo mwangu nitausikia. Na ndio maana sio rahisi mtu ambaye hajatoka alipo akaenda alipo Bwana kuusikia mwangu huo. Sio rahisi, ila ataona muda wangu bado, ataona sio ya kwangu, hiyo ni kazi ya wengine, hiyo sio ya kwangu. Ni mtume nani? Bwana anasema tumtume nani? Naye nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Jambo la kwanza ni kikao cha uungu na mazungumzo ya uungu yaliyoleta mwangwi wa utume. Ajenda ni utume, kikao ni cha utakatifu. Mungu mwenyewe ndiye anayeketi na kuzungumza, wala sio malaika walioingia kwenye hicho kikao. Hapa sasa unahitaji kujua, maana ni Mungu. Bwana akasema, nikasikia sauti, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda? Baadhi ya watu wasiojua wanadhani hiyo utume alikuwa wanashirikishwa malaika. Hapana, malaika walishirikishwa katika kazi ya utakaso. Lakini katika swala kwamba kikao tuketi tumtume nani, nani aende, hakuna malaika anayeambiwa. Haya ni mazungumzo yao wenyewe. Na ndio maana usipoangalia utasema hapo alikuwa anaambiwa malaika, kwa sababu hiyo ndio waweze kufanya. Wala Isaya tu hapana. Hapa Bwana akasema tumtume nani, naye ni nani atakaye kwenda? The Council of Peace, Baraza la amani kwa ajili ya wokovu wa wanadamu ni kikao cha uungu. Ajenda ni utume. Mwangwi ukasambaa, na ukifika kwako ukafika kwangu, ni kwa sababu ya rehema zake, ni kwa sababu ya rehema zake, ni kwa sababu ya rehema zake ndiposa mwangu ufike kwangu na kwako. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hili ni kitu gani hii? Ni utambulisho. Kwa utambulisho upi anatumwa huyo? By whose identity? Kwamba anapeleka watu, anapeleka watumishi wake kwa utambulisho wa nani? Biblia inasema hivi, tumtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Kwa hiyo wanaotumwa hawaendi kwa utambulisho wao, wanaenda kwa utambulisho wa aliyewatuma. Yaani wakifika pale wasiseme mchungaji Semba nasema hivi, Bwana asema. Haleluya. Ndio maana utaona wote hawa manabii hawajawahi kusema hivyo na hivi na vile. Utasikia neno la Bwana likanijia kusema, Bwana wa majeshi asema. Sijui kitu, utaona wanaeleza kwa sababu sio ajenda yao, ni ajenda ya uungu ambayo inahitaji utume. Lakini mwangwi umesikika kwao kwa sababu walikuwa upande wake, wameusikia ule mwangwi, wamefunikwa dhambi zao, wameondolewa uovu wao. Sasa wamesikia mwangwi, na kwa kiwa wakienda lazima waende kwa utambulisho wake. Hawaendi kwa utambulisho wao, wanaenda kwa utambulisho wake. Hawaendi kwa ajili yao, wanaenda kwa ajili yake huyo mwenye ajenda. Maana yake, na ndio maana tunahitaji kujua jambo hili. Anapofanya hivyo, anafanya mambo makubwa hujawahi ona, kwa sababu hawezi kukutuma na ukawa mtu wa ovyo ovyo. Anakufanya uende kwa ajili yake, na anapokutuma kwa ajili yake, unaenda na ile hofu yake, unaenda na ile mamlaka yake, unaenda na hiki. Sasa hebu rudi kidogo hapa tuone angalau ufafanuzi kidogo. Nenda kitabu cha Kutoka sura ya 4 uone kile ambacho anafanya hapa. Kutoka sura ya 14, sorry, sura ya 4 na mstari wa 12. Hapa wakati anamtuma Musa na Musa analeta maelezo mengi sana ya kukwepa alipokuwa anasema mimi ni nani kwenye ile sura ya 3. Maana sura ya 3 na ya 4 kuna objections kadhaa ambazo Musa anajaribu kutoa udhuru wa kutoenda, na anataka abaki na kusema sifai, sistahili, mimi si, maana anapojiona anaona ule utume hawezi. Na Mungu, kwa sababu wakati fulani watu wanajiuliza mbona Mungu anaenda naye maili zote hizo? Ni kwa sababu kukwepa kwake Musa kwingi hakukutokana na kuogopa na kukimbia. Watu wanamtafsiri sana Musa na wanadhani Mungu eti ana king'ang'anizi wakati Musa alikuwa anakataa. Lakini ukweli ni huu, Musa alichokuwa anaona ni kama Isaya, ole wangu mimi. Maana yake ni kwamba sistahili. Mungu kweli mimi ndiye niende, mimi huyu. Wakati Mungu anasema inawezekana. Mara alete ulimi hawezi kusema, mara alete hiki, mara alete hiki. Sasa ndipo akasema Mungu katika sura hii ya 4 mstari wa 12
Inasema, basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako,
nasema nitakuwa pamoja na kinywa chako,
na kukufundisha utakalolinena.
Yale utakayoyanena nitakufundisha.
Amen.
Nitakufundisha. Nitakufundisha. Mstari wa 15 na mstari wa 16, akang'ang'ana Musa akasema, Bwana unipatie mtu mwingine ili angalau tuwe naye. Mungu akatamka habari za Haruni kaka yake. Mstari wa 15 na mstari wa 16.
Imeandikwa, Nawe utasema naye, na kuyatia maneno kinywani mwake,
Naam. utasema na Haruni uyaweke maneno katika kinywa cha Haruni,
nami nitakuwa pamoja na kinywa chako,
nitakuwa na kinywa chako Musa, pamoja na kinywa cha Haruni,
na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayofanya,
lakini bado nitawafundisha mnayopaswa kuyatoa.
Naye atakuwa msemaji wako wa watu,
yeye atakuwa msemaji kwa watu,
hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako,
yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako,
nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake.
Wewe utakuwa mfano wa Mungu kwa nani?
Kwake.
Kwake nani? Kwake nani?
Si niliwaambia ni Haruni hapo, mambo yanazungumza kuhusiana na Haruni. Utakuwa mfano kwake, na anatumwa anende kwa Farao, nenda ufanye hiki na kile, nenda ukatende hiki. Sasa angalia katika ile sura ya Kutoka sura ya 7. Unajua Musa alikuwa anafikiri anaenda tu namna ile, anaenda kwa utambulisho wa aliyemtuma. Kwa hiyo sio kwamba anaenda kama Musa aliyewahi kuchachamaa hapa akaua wa Misri, huyu aliyekuwa mkimbizi, kwamba anakuja mwenye hatia hapa, yuko upande wa Bwana, amekwisha takaswa na anaenda kwa utambulisho wake mwenyewe. Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza, anapokwenda kwa Farao asienda amejikunyata, mwenye hofu, mwenye presha, akijua ya kwamba nitashughulikiwa. Sikiliza Mungu anavyomwambia Musa.
Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao.
akamwambia, Oh, neno gumu sana, zito hilo.
Na
nimekufanya wewe uwe kama nani kwa Farao?
Mungu.
Kuwa kama Mungu kwa Farao. Unajua watu hawajui hii favor ya kukubali huu mwangwi wa utume ufike masikioni mwao, ugonge kwenye mioyo yao. Laiti wangelijua Mungu anawafanya wawe kama Mungu mbele za hao waliotumwa kwao. Laiti wangelijua, laiti wangelijua. Wakristo wa leo wanachokikwepa, hawajui sayansi ya kukua katika wokovu imeshikamana na kutumwa kwenda. Ile lugha inayosema nitakufanya uwe kama Mungu kwa Farao, sio kwamba Mungu, hapana. Wewe unakwenda kuniwakilisha, unaenda kusema habari zangu, ninakupatia mamlaka, nenda, sio kwa jina la Moses aliyetwaliwa kwenye maji. Huyu anakwenda kwa jina la Bwana wa majeshi. Halafu ndio watu wanakwepa hiyo, ndio watu wanakimbia hiyo. Yaani utume, ndugu zangu, sikilizeni. Ndio maana Yesu akasema ishara hizi zote zitaambatana nao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu itakuwa hivi, wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru. Mungu anapowafanya aliowatuma wawe kama yeye. Laiti tungelijua, asingelibaki mtu asiyefanya kazi ya Bwana. Hakuna upendeleo mkubwa kama wa kuitikia tumtume nani, nani naye atakaye kwenda. Levo yako inapaa juu, sio kama kiongozi wa nchi yoyote duniani, inavuka pale, inakuwa ya. Ndio maana Mungu anaanza na utakaso, kwa sababu hawezi kutuma mzinzi, hawezi kutuma mlevi, halafu ananena kwa jina lake. Badala yake anasema jina langu linatukanwa mchana kutwa kwa ajili yenu. Ndio maana dhambi inaharibu kabisa jina la Bwana, naye anaonekana hafai wakati hana uovu ndani yake, ni mtakatifu. Kwa nini litukanwe? Hawa wanaojaribu kutaja jina lake wakati maisha ya dhambi bado ni munyu katika maisha yao. Hii ndiyo sumu mbaya, na ndio naonekana kazi hii haina maana, watu wanaogopa. Lakini sikiliza, unaenda kwa Farao, wanakufahamu na kuna hatia kwamba wewe ni muuaji. Naomba uelewe, ulipokutana nami kwenye hiki kichaka na kule kunyenyekea na kusema mimi ni nani, mimi nimequalify, nimekuleta kwangu na nimekufanya uwe kama Mungu. Kwa nani? Ha. Mwazwa. Mbona mmenyamaza namna hiyo? Ha? Mmenyamaza namna hiyo, mupo? Nione mikono. Nione mikono. Mnanitisha, mnajua mkikaa kimya hata sisikii mwangwi. Uliposikia mwangu najua hivyo hawa watu kweli moyo bado unadunda. Ndio maana ninapata shida hiyo. Lakini kama tutaelewa Mungu hawezi kututuma watu wa kupiga piga mateke, haimaanishi ya kwamba hatutapata dhoruba. Mungu alimwambia huyu Paulo ya kwamba nitamuonyesha atakayoteswa mengi kwa ajili ya jina langu, lakini uwe na ushujaa, lazima utafika mpaka Rumi. Utafika Rumi. Paulo akawaambia waliovunjikiwa merikebu, wanaume sikilizeni, watu 270 kwenye merikebu. Akasema ni kweli safari hii hamkunisikia, lakini nataka niwaambie hivi, hakuna unywele wa mtu utakaopotea. Unajua alikuwa ni mfungwa katika wale wafungwa, lakini katika safari ile ndiye aliyekuwa in charge. Haleluya. Haleluya. Watu wakiona na minyororo, kumbe wewe ni in charge. Na tuna zawadi kubwa. Leo ndio tunaogopa wachawi, ndio tunajificha bundi anapolia.
Bado tunatishiwa na eti hirizi inayopumua. Ingia, isikilize ule mwangwi, utashangaa kiwango ambacho Mungu ametaka kuheshimu anaowatuma. Anakutoa hapo, anakutakasa, kisha anasema na yeye na wangu unakufikia wewe, na unapoitikia anakupeleka, anakufanya kuwa kama Mungu kwao.
Amen.
Imradi tu tumeondolewa uovu, imradi tu tumefunikwa dhambi zetu. Hiyo tu pekee ndio Mungu anayosubiri. Tukijiondoa tukajiweka upande wake, akafunika dhambi zetu, akaondoa uovu wetu, anatufanya tuwe kama yeye. Na kwa sababu hiyo, maana yake mamlaka. Ndio Yesu alisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi? Nendeni na watuma. Wanaenda wale wavuvi, sio tena wavuvi wa kawaida, watu ambao waliposikia maneno yale, walipoona ujasiri wao, Biblia inasema, Daktari Luka anaandika, wakaona ujasiri wao, wakasema, wakatambua walikuwa na Yesu. Haleluya! Wakristo ni wajasiri katika maisha ya matakatifu kwa sababu ya tabia yao walio nayo ya baba yao. Mungu amewafanya kuwa kama Mungu, kama yeye, maana ni watakatifu. Watakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wao ni nani?
Takatifu.
Takatifu. Identity ya Mungu. Tunatumwa kwa sababu yake. Yeye pekee ndiye ametutuma peke yake, na hivyo hatuendi kwa ajili yetu, ni kwa ajili yake. Na ndiyo maana yakifanikiwa sio sisi tumetenda. Haleluya! Sio wewe na mimi. Ndio maana Yesu alisema katika ile Luka sura ya 17, akawaambia vizuri kuanzia mstari wa 10, mstari wa 7 hadi wa 10, akasema sisi ni watumwa tusio na faida. Tutakapokwisha kutenda, tusemeni sisi ni watumwa tusio na faida, tumetenda tu yatupasayo kutenda. Maana yake ni nini? Msichukue credit, usichukue sifa kwamba wewe ndio umejenga kanisa, wewe ndio umehubiri watu wakaamini. Hakuna anayeweza kuaminisha watu, ni yeye mwenyewe. Ndio maana Zekaria 4 mstari wa 6 unasema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu, asema nani? Bwana. Na ndio maana unaweza ukashangaa ni mwimbaji muongo, lakini watu wanajitoa. Ni mhubiri wa uzinzi, watu wanajitoa. Unabaki unasema, he? Usifikiri ni huyo. Bwana yuko kazini mwenyewe. Paulo alisema wako wahubiri wanaofanya kwa fitina, lakini kwa namna yoyote ile Kristo anahubiriwa. Sio kwa kuwa una maneno mazuri, sio kwa sababu wewe una nini. Hapana, anatenda yeye mwenyewe. Niwape mfano katika Biblia. Siku ile Musa alikosea, baada ya kuambia mwamba, ahubiri mwamba mbele ya viongozi wa Israeli, mwamba toa maji, aseme Bwana asema toa maji. Yeye akaita, enyi waovu sogeeni, mmekuwa waovu. 1, 2. Je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Sasa hapo sio yeye aliyemtuma. Hapo sasa ni Musa na kaka yake Haruni. Na unajua hiyo ndio isababisha wakakosa kuingia Kanaani. Na Mungu yuko sahihi kabisa anaposema mmeshindwa kunisitahi mbele ya kusanyiko wa Israeli, mmeshindwa kunitakasa, nimekutuma kwa ajili yangu, nenda useme nitakachosema. Ndio maana namwambia Musa, nitakufundisha cha kusema, nitakuwa kwenye kinywa chako, useme ninayotaka. Haya ya kusema wewe na kaka yako Haruni ndio mnatoa maji, mna uwezo wa kutoa maji kwenye mwamba? Pamoja na kupiga ule mwamba na pamoja na kujifanya wao ndio wanaleta maji, bado Mungu aliruhusu maji yakatoka. Licha ya makosa yao, bado Mungu alitoa maji. Hii ina maana ya kwamba kuna mambo Mungu anafanya maishani si kwa kuwa wajumbe wake wako sahihi, ila kwa ajili ya jina lake pekee.
Ndio maana Yoshua alipokuwa ameona watu askari 36 wamekufa katika vita na ule mji mdogo wa Ai, Yoshua alilia mbele ya wale wazee katika sanduku la agano akasema, Bwana, Bwana, nao utafanya nini kwa ajili ya jina lako? Yaani Yoshua anasema kwetu sisi tuna haya, sisi tumeshaharibu, mambo yameshaharibika kabisa. Tunachokuomba Bwana, hebu ukatende kwa ajili ya jina lako pekee, sio la Yoshua wala mtu yeyote. Ndipo akasema, inuka, Israeli ametenda dhambi, fanya kazi ya kutakasa. Dhambi iko kwenye kambi siku zote. Dhambi ndiyo tatizo, ndiyo tatizo siku zote, na ni kwa jina lake kazi yake inasonga wapi? Inasonga mbele kwa sifa yake. Na tena tumetiwa moyo. Soma pamoja nami Wakorintho ya kwanza sura ya 9 na mstari wa 16, kisha tumalizie sehemu ya tatu na ya mwisho. Soma Wakorintho ya kwanza sura ile ya 9 na mstari wa 16. Hii ni kauli ya Mtume Paulo. Kauli ya Mtume Paulo anasema nini kuhusiana na wito huu tuliopewa?
Anasema, Maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili.
anasemaje? sawa, sina la kujisifia, nimewekewa sharti, Ole wangu nisipoihubiri Injili. Ikifanyika sina la kujisifia. Na ni nani katika ulimwengu wa Agano Jipya karne ya kwanza aliyetembea maili kadhaa kuliko wengine, ingawa sio kwa ajili ya kulinganisha? Nani aliyepata upinzani kwa kazi kama Paulo? Nani aliyepita kila kona kwa hali zote awapate watu wote kama Mtume Paulo? Lakini kila kilichofanikiwa anasema sina cha kujisifia, bado nina sharti, ole wangu nisipoihubiri Injili. Laiti hizi hisia, Mungu wetu, huu mwangi ungekuja kwetu leo tukajua kuna ole tusipotumika. Jambo la tatu na la mwisho, jambo la tatu na la mwisho, Biblia inasema Isaya akaitikia, nipo mimi Bwana, nitume mimi. Hebu rudia tena mstari wa 8, usikilize kauli ya nabii Isaya. Imenishangaza sana nilipokuwa najifunza hapa. Hebu angalia vile ambavyo wale watu wanaoanza na ole wangu mimi mwenye dhambi, mimi nisiyefaa, mimi ambaye niko mbele Bwana, ole wangu, sistahili, wanaishia kumalizia nipo Bwana, nitume mimi. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio kauli ya watu hao wanayomaliza nayo. Hebu soma Isaya tena 6 mstari wa 8.
Anasema nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani?
kisha ya Bwana ikisema, Hey.
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Kwa ajili yetu.
Ndipo niliposema,
ndipo niliposema,
mimi hapa, nitume mimi.
Hajaitwa kwa jina, amesikia mwangwi wa kikao cha uungu peke yake. Na Mungu anaposema tumtume nani, nani atakaye kwenda kwa ajili yetu, usisahau Isaya aliona utakatifu wa Bwana, aliona tabia yake, akailinganisha na tabia yake na ya wale aliokuwa anakaa nao, akaona ole, akaona kupangamia, akaona kuteketea kama yeye alivyoona haya mbele zake. Kwa hiyo wakati anasikia wito tumtume nani, nani atakaye kwenda, kichwani mwa nabii Isaya maana yake ni hivi: Mungu ana mapenzi yake ya kuokoa watu wake kutoka dhambini. Nani ajiunge na ajenda hii? Who else? Nani mwingine ajiunge? Nani ambaye atatoa vyote, atatoa maisha yake ajiunge na ajenda hii? Wale walioanza ole wangu mimi, mimi ni stahili wala sifai, hao Mungu anachukua initiative, Mungu anaingia kazini, anawapiga kwa kara moto, anawapatia sifa na kustahili. Halafu wanapoona haja ya kumtumikia Bwana, wakawaambie Waisraeli, wawaambie watu wa Yuda. Ni ujumbe gani aliuona? Awaambie hivi, amekufa Uzia, lakini bado yuko mfalme wa wafalme ameketi. Akawaambia hivi, maovu ni mengi, lakini Mungu wa Israeli, Mungu wa Yuda mtakatifu. Nani aende awaambie watu wa Yuda ya kwamba bado Mungu anatawala dunia na kila kitu? Nani aende awaambie ya kwamba sio waliokuwa Obama Wala sio Museveni, wala sio rais wa nchi hii Mama Samia. Nani akawaambie ya kwamba Watanzania wanatawaliwa na mfalme Bwana wa majeshi? Nani aende? Lakini jambo la pili, nani awaambie waache sigara? Nani awaambie waache pombe? Nani awaambie waache maisha ya udanganyifu, maisha ya ubadhirifu? Nani aende aseme? Leo bahati mbaya kwenye dunia watu wanapiga chenga, hawasemi kwa watu wa Bwana. Dhambi inatutafuna na tuwaonyi watu wa Bwana. Bwana asema tumtume nani? Nani aende Unga Limited awaambie watu wangu dhambi itawamaliza? Awaambie ya kwamba ingawa watu wanaoishi katikati yao wameita nuru kwamba ni giza, wameita giza kwamba ni nuru, wameita uchungu kwamba ni utamu, wameita utamu kwamba ni uchungu, wameita uovu kwamba ni wema, wameita wema kwamba ni uovu. Nani tumtume akawaambie bado Mungu wao ni mtakatifu, ili waone dhambi ikaone haya, wakatetemeke wasikiapo neno lake? Tumtume nani? Mungu anapoweka kikao na ajenda ya utume, ana mawazo makubwa, ana nia ya kuokoa watu wa Arusha, ana nia ya kuokoa Watanzania wenzetu, lakini nani akubali aingie katika mlorongo wa ajenda ya kimbingu? Na hii ndio habari njema. Nini? Ukweli. Ukweli unadai kutumika. Ukweli unadai kuwajibika. Truth calls for duty. Ukweli unaita aliyeusikia akawajibike. Nisikilizeni kwa makini kabisa. Isaya ameona ukweli wa Bwana wa majeshi, ameona ukweli wa tabia yake ya utakatifu. Alipoona huo ukweli, sio sasa abaki, nimeona Bwana ameketi, nimeona alivyo mtakatifu, kumbe Bwana maovu haya, usione hivi, Mungu amejitenga nayo. No, yeyote anaoona ukweli, ukweli unamtaka abebe wajibu. Na hii ndio Yesu alisema, ndugu yako akikukosa nenda. Anapokufunulia anakunywa laga, maji taka, anapokuonyesha katika mazingira yasiyofaa ya rushwa, mumeona ukweli. Ukweli ni huu, na kwa sababu ukweli ni huo, anataka akuwajibishe, maana ukweli unakudai uwajibike. Na ndio maana badala ya kuwajibika, halafu watu wanasengenyana tu, hakuna anayeenda kwa fulani, kana kwamba hana ukweli. Anaita mzee ndiye aende, anaita mchungaji aende. Ukweli una demand duty. Kwa kuwa tunaufahamu ukweli, wewe na mimi, ukweli unadai tuwajibike. Hii ndiyo habari njema. Mungu anaposema mwenyewe ana ajenda ya kuumba. Akisema katika Mwanzo anaumba sura na tabia yake. Akisema katika muktadha wa anguko anasema ajenda ya kukomboa, ya kuumba upya tabia yake, sura na mfano wake. Na kwa kuwa watu wamejiweka upande wake, wametoka pale walipo, wameenda aliko Bwana, amewaondolea uovu, amewafunika dhambi. Ni rahisi kusikia mwangwi huu wa utume kwamba hapa kuna hitaji la wanadamu wenzangu ninaoishi nao wakatakaswe, wauache uovu, wamrejee Bwana. Nani tumtume? Nani? Nani tutakayemtuma atoke alipo hapa mbele zangu aende pale alipo anayepaswa kusikia sauti ya wokovu? Jioni hii ya leo, huu ni wito wa kutoka hapo. Kama kweli tumetakaswa, kama kweli tumesamehewa dhambi, kama kweli tuko upande wa Bwana, kama kweli tumemwona yeye aliye mtakatifu, kama kweli kabisa tumelia ole, mbingu zimetupeleka kwake, zikatutakasa, Zikatusamehe, zikatusafisha. Sasa zinasemezana. Mbingu zinaposemezana, Mungu anapojisemea mwenyewe, ule mwangwi anaamini kabisa utapenya kwenye masikio. Baada ya macho kuona ukaleta mwitikio, ole wangu mimi. Sasa ni zamu ya masikio yasikie, kuna hitaji la kwenda. Hii ndiyo kazi ya neno, ya kwamba sio tu kuona, lakini unapoona unaona ukweli, na unapoona ukweli unasikia wito wa kutumika. Je, unasikia jioni ya leo? Je, unasikia jioni ya leo kwamba kwenda kwa watu kwa ajili ya wokovu wao ni ajenda ya Mungu, na amekupatia heshima na anakuita jioni hii ya leo? Na kama ni shauku yako, simama pale ulipo. Bwana, mimi niko hapa, nitume mimi, nitume mimi. Sauti ni yake Bwana. Wakati waimbaji wanaimba, wewe unasimama na kuimba kadhalika. Nani atakaye kwenda? Nipo Bwana, nitume mimi. Hii ndio wito, sio kwa ajili ya jambo lolote. Tumeitwa kumwendea yeye, kisha atakaposema kwa neno lake tutoke hapo tulipo, twende pale mtu wake alipo, asikie wokovu, asikie neno, ajitoe kwake. Ikiwa ni shauku yako, unapotembea tembea tu karibu hapa. Leo tuna ombi tena la pekee kabisa. Tembea tu hapa, wito wa kukubali kutumika. Usifanye kama maigizo, ila fanya Mungu anaponena na nafsi yake katika ajenda ya kukutuma, anataka akufanye kama Mungu mbele za dunia hii, kwa sababu amekutakasa. Unajua, kufanya kuwa Mungu sio kunyoosha mkono watu wanaanguka. Hapana, anapokusafisha anakufanya uwe na tabia yake. Unaenda kwa tiketi, wewe ni ambassador, wewe ni balozi unayemwakilisha. Nimepewa mamlaka. Tayari mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu Bwana anaita na zawadi. Nani atakayesema nipo Bwana? Bwana nitume. Kama uwezi, sio mpaka twende Kongo, nchi za mbali. Pana watu karibuni unapoishi nao, nafanya biashara nao, ni wapangaji wenzako wasiomjua Yesu. Pana watu karibuni. Kama huwezi kusema jinsi ya malaika, kama Mtume Paulo, kama alivyokuwa Musa, waweza kuutangaza upendo wa Mwokozi. Kabla hatujamalizia hilo beti la tatu, wako watu ambao kabla hawajaenda kwa ajili ya wanadamu wenzao, ambao wanakunywa madawa ya kulevya, ambao ni wezi, ambao ni majambazi, ambao wana tabia mbaya zinazodhuru maisha yao, na wewe umeona nuru, macho yako yameona ukweli, na unahitaji ujiunge na watu kwa njia ya ubatizo. Kesho kuna ubatizo hapa mchana, na ni mara yako ya kwanza pengine uko hapa. Popote pale ulipo, nione mkono wako kwamba Yesu nisaidie, nami nahitaji kubatizwa. Niungane na wewe kwanza, nitoke hapa nilipo, nende pale ulipo wewe, kisha unipeleke pale kwa ajili ya watu wako. Kama kuna mtu huyo, kwa wale ambao hawajafanya maamuzi hayo jioni hii, mikutano inapoelekea mwisho mwisho kabisa, na hujajitoa kwa ajili ya ubatizo, na leo na Mungu amekupatia nafasi hiyo, nyosha mkono pale ulipo. Nyosha tu pale mkono ulipo jioni hii ya leo. Na Bwana anajua. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Waweza kutembea tu hapa, wachungaji watakushika mkono tunapoimba ubeti wa tatu, na kama yuko mtu mwingine, tuone tashwishi kama hiyo. Toka ulipo, nenda alipo yeye. Mungu akupatie ujasiri. Bwana ana njia zake. Ubeti wa tatu tunapoimba na unapotembea, ungana na watu hawa. Bwana akubariki. Ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni,
Kesha
mlangoni.
Tu kama yuko na mwingine, unaweza usiwe watu msesha mlangoni, nafasi waweza kuwapatia watu nafasi ya uzima kwa sala na kwa sadaka, watoa msaada. Kama Haruni mwaminifu alivyoinua mikono yake. Roho za watu zikifa, watu zikifa, Bwana akikuita usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi, anza kazi ila aliyokupa kila mtu amepewa, ukajibu mara moja, najibu mara moja, nipo Bwana. Mchungaji Mshitu, Mchungaji Mshitu anakwenda kuomba. Huu ni ujumbe, kila aliye na ukweli, ukweli unadai kutumika. Kama mtu hatumiki, hana ukweli. Anatumika kwa sababu Bwana bado ni mfalme, anadhibiti dunia hii. Watu leo wamevunjika mioyo leo, wanaogopa ugonjwa, wanaogopa magonjwa, wanaogopa kina uvumi na changamoto za kiuchumi. Anahitajika tumtume nani? Watakaowaambia Bwana bado ni mfalme, watakaoambia watu Bwana Mungu wetu ni mtakatifu, tutiwe moyo kuwa watakatifu. Wanahitajika watu hao. Ukajibu kwa furaha, anza kazi, nipo Bwana, nitume mimi, toka nilipo hata alipo. Bwana atubariki. Pastor, karibu kwa sala.
Kabla tujaomba, ninawiwa kumwona mtu bado hajafanya maamuzi. Niruhusu tufanye maamuzi pamoja na wewe. Bwana apewe sifa.
Amina.
Niruhusu tu. Mgeukie jirani yako. Mshike mkono. Shika mkono jirani. Yaani kuna eti mnaogopa corona, hamna lolote. Shika mkono. Mbona akipatia leo unaishika haraka haraka? Mshike mkono jirani, mwambie jirani, o jirani, umebarikiwa.
Umebarikiwa.
Toa tabasamu basi. Toa tabasamu ukiwa unaongea jirani. Mwambie swala la pili. Je, unaendelea kubarikiwa katika mikutano hii? Amejibuje?
Ndio.
Amesemaje? Usimwachie mkono tafadhali. Swali la tatu muulize, je, unamsikia Yesu na Roho Mtakatifu anaenda katika maisha yako? Amejibuje? Sasa swali la mwisho naomba msogee hapa, kuna watu sasa wanakuja kwa Yesu. Mshike mkono vizuri sasa. Muulize, je, umebatizwa ubatizo maji mengi? Amesemaje? Kama amesema hapana, we na yeye mje hapa, nataka kuombea. Kama amesema hapana, we na yeye mshikane mkono mje hapa niwaombee. Twende pamoja ikiwa roho za watu. Njoo naye tu. Kama amesema hapana, mimi kazi yangu ni kumwombea tu. Njoo naye hapa. Sogea. Njoo naye mpaka hapa. Mimi nataka kuomba naye. Sogea naye hapa. Kama amesema bado, wewe sogea naye hapa. Waimbaji mnanichelewesha. Sogea.
Watu zikifa.
Roho za watu. Leta hapa. Hao, kama amesema njoo naye hapa. Mimi kazi yangu ni kumwombea. Zikifa Bwana, njoo naye, njoo naye, njoo naye. Wewe na yeye mje naye hapa. Njoo naye. Njoo naye. Mungu akupatia nafasi kwa rafiki. Njoo naye rafiki huyo. Kama amesema bado, ninamwomba uje naye hapa. Mimi nataka kumwombea tu. Bwana apewe sifa. Amen. Amen. Ninawaona wengi wanakuja kwa Yesu. Bwana apewe sifa. Ukajibu, ukajibu mara moja, mimi Bwana Kama huwezi, twende. Kama naona watu wanakuja, njoo naye. Wewe njoo naye, hakuna kuona haya kwa Yesu, nataka kuona hata nchi ya mbali. Naona kuna watu wawili wamebakia huko, wawili. Njoo naye, njoo naye, njoo naye, njoo naye, njoo naye. Safi. Nilikuwa namuona dada, njoo. Njoo naye, njoo naye. Lete huyo kaka, leta na dada. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana apewe sifa. Jinsi ya malaika waweza kutangaza upendo wa Mwokozi. Bwana apewe sifa.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Roho ananena mimi niseme jambo la mwisho. Kama umemleta mtu, we rudi nyuma. Kaa nyuma yake. Yeye asogee mbele. Yaani wewe umleta hata kama ni mstari mmoja uende hivi. Kaa nyuma yake, wewe yeye awe mbele. Fanya hivyo. Yaani hili ndio kambi linaisha kwa raha yake. Bwana apewe sifa.
Amina.
Yaani raha ya kambi ni kuona wageni wamekuja. Kazi yetu ni kuomba kwa ajili yenu. Kama umekuja na rafiki, wewe kaa nyuma, yeye akae mbele. Wapendwa, nataka kuomba kwa ajili yenu. Bwana apewe sifa.
Amina.
Si mnajisikia mnabarikiwa katika kambi hili? Sasa baada ya ombi hili mimi nitabaki na ninyi tuongee. Tupige mastori fulani. Bwana apewe sifa. Nina hamu ya kuombea zaidi. Pamoja na pastor na mchungaji tuombea. Tuombe. Mungu wetu unaishi juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya kunena na sisi kutoka tulipo kwenda ulipo.
Amina.
Zipo nyakati tunaishi katika maisha ambayo yamekata tamaa.
Amina.
Umetualika jioni ya leo tukufuate pale ulipo.
Amina.
Wewe huna historia ya kukata tamaa. Tunapokuja kwako unasema, njooni kwangu ninyi nyote mlemewao na mnasumbuka, nami nitawapumzisha.
Amina.
Kwa nini wewe siku zote unasema unatuita hata kama mizigo yetu ni mizito kiasi gani? Umetuambia kwamba hata kama kuna namna gani bado uko tayari kutukaribisha. Jioni ya leo furahi kwa sababu umewaita watu wako kwa namna yoyote. Namna nyingi umewaita, lakini katikati ya mikutano hii tunaendelea kushangilia kwa sababu uwepo wako bado unatamalaki katika mikutano hii. Ninakushukuru kwa sababu umeruhusu juma hili linaisha kwa kishindo kikubwa.
Amina.
Tunapokuja ndani ya mikutano hii, nia yetu ni kubadilishwa, sio vya nje, vile ambavyo vimejificha ndani ya mioyo yetu.
Amina.
Ninakuomba kwa namna pekee, ikiwa katikati ya mikutano hii kuna dhambi fulani mtumishi wako anaijutia, anaiungama kwako, kwa jina lako Yesu Kristo Mnazareti, simama, kemea dhambi hizo. Wanapoondoka watu wako, ondoka akiwa na kishindo kikubwa cha kuungama.
Amina.
Katikati ya mikutano hii, ikiwa kuna watu ambao wana changamoto za kiuchumi, wanajaribu huku na kule, Mungu wangu, wanawaza wafanyeje, wakati fulani wameingia katika madeni makubwa, wanawaza itakuwaje. Inawezekana katikati ya mikutano amekutana na message za kulipa madeni, anawaza itakuwaje, na juma zima amekuwa katika kambi hili. Ninakuomba Mungu wangu, wewe ambaye unajua hata mahitaji ya watu wako, kambi hili likawa la kihistoria kwa watu wako.
Amina.
Kawajalie mibaraka katika uchumi wao. Ninaomba kwa ajili ya vijana marafiki zangu, wamekaa kwa muda mrefu, wamekwama kupata wenzi wa ndoa. Kwa nini usiwapatie katikati ya kipindi hiki? Kawapatie wenzi ambao watakuwa ni mbaraka katika maisha yao. Lakini kuna wale wako ndani ya ndoa, masumbuko ya hapa na pale, ugomvi, vurugu. Mungu kasimame, kakemee bahari katika ndoa zao. Ninaomba kwa ajili ya yule dada, ni mwaminifu na mme wake, lakini wana muda mrefu hawajapata watoto. Ndani ya kambi hili hawajatoa machozi nje, lakini kila siku ni ombi lao wakilia, Mungu imekuwaje? Mama mkwe ameshatukana kiasi cha kutosha. Inawezekana ndugu amepanga hata namna ya kuwatenga. Ninakuomba Mungu unayeishi juu mbinguni, haujawahi kwenda likizo. Wewe si Mungu ambaye unachelewa, unaonekana katikati ya mahitaji ya watu wako. Kwa neema yako tenda muujiza kwa jina lako.
Amina.
Jioni ya leo watakapokwenda ama katikati ya Mikutano hii au hata mwisho mikutano, katende muujiza wanapokutana baba na mama katika maisha yao. Ninakuomba leta furaha katika kambi hili. Ikiwa tunapoondoka sasa hivi kuna hitaji ambalo tulisema, lakini la watu wako, tenda sawa sawa mapenzi yako. Naomba niombe kwa ajili ya marafiki zangu hawa. Ninataka kuamini ya kwamba ulihitaji tufanye wito wa namna hii ili kwamba watu wako wakaungamanishwe na wewe. Ninakuomba Mungu, kaongee nao jioni ya leo. Tunapokuwa na kuongea nao, kalete mvutano wa pekee wa kiroho na hatimaye ukasikia kishindo cha maamuzi mazito sana. Kuna marafiki kesho atabatizwa, kawabatiza sasa maji mengi kupitia Roho wako Mtakatifu. Moto upite katika maisha yao, wawe huru katikati ya dhambi.
Amina.
Niruhusu niombe kwa ajili ya Pastor Semba. Niruhusu niombe kwa ajili ya Pastor Manigina. Niruhusu niombe kwa ajili ya kwaya ya Njoro. Niruhusu niombe kwa ajili ya Pastor Otieno na timu yote ambayo imekutana katika mkutano huu. Kawabariki kwa namna ya pekee. Ukifanya hivyo, fanya kwangu pia, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Mungu abariki sana.
Amina.
Oh. Basi, unaitwa nani rafiki? Seriuti. Basi tuombe kwa ajili ya Seriuti. Mungu na rafiki wa Seriuti, Wewe umemleta
Kwa siku sita tutende bila ulegevu. pasina kujali mazingira. Ibada ya siku ya Sabato tuhudhurie. Kilicho cha Bwana turejeshe kwa uaminifu, kwa kuwa tumeifanya kazi na Bwana kwa siku sita. Vyote hivi hutupatia amani moyoni, kwa kuwa tunamwamini na kumwabudu yeye atupaye amani itokayo juu.
Naitwa Kaya Seguran Kilamian, na sali katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na walikeni nyinyi nyote twende Nyamongo.
Amani, ni amani itokayo juu.
Ni mkutano mkubwa umeandaliwa, mkutano wa Injili utakaorushwa dunia nzima kuanzia 18 Septemba.
Hope Channel Tanzania, Rock FM, ya Morning Star Radio, ni kutokea kanisa la Kiwanja Nyamongo, tunawakaribisha.
Ni amani, ni amani itokayo juu.
Amani Oh, ni amani,
Amani,